Babalevo mtaalam fundi majumba ameingia kwenye headlines baada ya hapo jana kuweza kualika watu, waandishi wa habari na watu mbalimbali mashuhuri kuweza kumsupport kwenye uzinduzi wa media yake inaitwa 7 Media. So Babalevo ameweka wazi kwamba media hiyo ni ya kwake mwenyewe kwa sasa hivi, lakini ameomba kitu ambacho kimewashangaza wengi, amemwomba Diamond aweze kuwekeza ili wewe kama share na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond hajatoa tamko kwamba amekubali au amekataa, lakini kuna kila dalili kwamba huenda ikawa Harmonize, I mean Diamond ana tamani pia kuwekeza kwa Babalevo. So stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini kikubwa tu ni kwamba tunampongeza Babalevo kwa kile ambacho amekifanya. Hatua ambayo ameipiga ni kubwa sana, kutoka kuwa chawa mpaka kuwa mmiliki wa media ambayo ni 7 Media. So ametupitisha mule ndani tukaona the way ambavyo setups zilivyo, studio zilivyo. Kiukweli ni hatua kubwa sana kwa Babalevo ambayo ameipiga kwenye maisha yake. Tunaweza tukasema kwamba anastahili pongezi kusema kweli, na wengine wamemtania kwenye comment kwamba mwenzio Mwijaku ameingia ametoka Clouds amekwenda Crown Media ya Alikiba, lakini yeye mwenyewe amefungua media yake mwenyewe. Kwa hiyo Babalevo ndio bingwa kati ya Babalevo na Mwijaku. Babalevo ndiye mtu mwenye akili zaidi, na that was just a joke na vitu vingine kama hivyo. So kikubwa ni pongezi ambazo zinaenda kwa Babalevo. Watu wengi wamempongeza, wameonyesha kupenda kile ambacho Babalevo amekifanya, na haya ndio maendeleo kwa vijana ambao pengine wanategemea na familia zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa kuiga mfano ulio bora kwa Babalevo. So kwingineko, Mwijaku ametoka Clouds amekwenda Crown Media kwa Alikiba, na kama tunavyojua kwamba alikuwa akifanya kipindi cha Leo Tena pale Clouds FM, lakini baadaye akarubuniwa, anasema yenyewe amerubuniwa na Alikiba ili aweze kwenda kumsaidia kwenye media yake ya Crown Media. So sidhani kama Mwijaku kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza kule Crown, kutokana kwamba kwa level ambayo yupo ya utangazaji na vitu vingine, sidhani kama kuna kitu kipi ambacho anaweza kukifanya na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia all in all tunaweza tukaona pengine akafanya mabadiliko makubwa, na kutokana kwamba Alikiba amemchukua na amemwamini. Kwa hiyo tusubiri tuone. Hii ni NTV, mimi naitwa Mel.